Sawa na wale wa zamani. Lengo lake ni kuuteka ulimwengu umgeukie Mungu wa majeshi. Leo watu tunapenda kujaa makanisani, hata tunachokiabudu hatukijui uwezo wake, wala Mungu wetu tunayemwabudu hatumuoni, wala sauti yake hakuna aliyeisikia. Tunaingia tu na kutoka kama tulivyoingia. Hii haimsaidii Mungu wala wewe wala yule aendaye juu. Inamsaidia mtu aliye na mazoea ya kuingia kanisani kwao. Na tangu Yesu Kristo mpaka leo, hali ile ile ya kujisahau. Unao kitu kimoja kitumeletewa usingizi unatufanya tusahau yaliyotupata mchana. Tunalala 444, ukiamka unakumbuka. Lengo la Mungu ni kuwaleta wote kwake. Siwezi kusema Bwana Mungu alirudi mwaka huu, alinijia tena mwaka huu. Nashukuru kwamba anaweza kuzungumza na sauti ya Mungu, sio ya mwanamme wala sio ya mwanamke. Sauti ya Mungu ni neutral, katikati. Ukigeuza huku haiko, huku haiko, utajua huyu ni Mungu. Lakini saa hiyo ni tetemeko lazima liwepo. Usikubali maono unayoletewa ukasema ni ya Mungu. Usikubali. Shetani ana uwezo wa kuleta maono na akakuchanganya huduma yako. Jilinde na ndoto, jilinde na vijana wanaohubiri haraka haraka, wakisimulia maono na ndoto. Wazungu wanasema very danger, ni hatari. Linda nafsi yako isipotee au isipotezwe. We ni mtu mzima, inabidi watafutie maisha yako mahali gani utayaweka forever, milele na milele, ambapo hakuna atakayekusumbua. Koreshi akaamshwa moyo wake amtumikie Mungu. Ninashukuru ndugu Kuziganika ana karama ya kuambia watu wavilete vyote kwa Mungu. Mwinjilisti Kuziganika kutoka Dodoma, Mungu amembariki sana kwa somo hilo. Na wachungaji wanaochangisha michango mingi kanisani, hao ni marafiki wa Mungu, ni watumishi hakika, wanafanya kazi aliyoiazimia Mungu. Kwa sababu gani? Koreshi alisema, lete dhahabu, lete fedha, yaleteni yote, yachukue vyombo vya Mungu kuvirudisha Yerusalemu. Vileteni vyote, ili Bwana aitazame mwisho wako, au tazame na kuangalia mwisho wako wakati unakufa hapa duniani. Sisi wachungaji tuna desturi ya kusali sala nzuri ili usichukizwe. Tuna asili ya kupamba sala zetu na kusema marehemu alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa hivi na kabla ya kufa alisema hivi. Hiyo ni hadithi ya Abunuwasi. Lakini ujue mwisho wa kila mtu ni mzuri au mbaya. Mwisho wako utajulikana, utajulikana kwa Mungu. Unaweza ukaacha maneno mazuri, lakini kiko kitu ulichokificha ambacho ni Mungu tu atakuaibisha siku ile, kwa sababu atakurudisha. Roho yako itatupa kuzimu. Kadri inavyosumbuka ndivyo unavyomwona mtu anavyorukaruka kitandani. Maana yake nini?
Manake ni hivyo, huna habari. Roho inaenda mbinguni ilikotoka, kumbe ilikuwa imefichwa, imeficha siri, dhambi ambayo mwingine hajui ila nafsi yako tu. Kule inakuta mlango umefungwa, inatupwa kwa hasira na Mungu mpaka kuzimu, ambapo ni sehemu ya kutisha. Kule haitaki ikae, kubaya mno, inarudi haraka, inarudi mwilini. Mwilini nakuta roho ya mauti imeingia, imo ndani ya kufa, inafukuzwa. Mtu anajitupa, unapotoka tena hiyo roho kwenda juu, inaingia, inakwenda kuzimu, inarudi, inaingia mwilini, inatupa, inakwenda mwili, anajinyonga nyonga hapo kitandani, mwisho tayari ile kufa tu imekwenda, ndio kufa mtu. Ufahamu imetupwa kuzimu. Aliye wa Mungu hufumba macho na kunyamaza kimya, basi fahamu yuko juu. Mengine na hotuba na nini na sala zetu wachungaji ni bla bla ya teolojia, psychology ile. Na habari tumefundishwa namna ya kuteka mtu mawazo. Unayo habari lakini au unaingia kanisani tu, mradi unakuja kuabudu. Tumefundishwa kuteka nyara roho, mawazo ya watu. Moses Kulola anayafumua yote, kuaibisha psychology hiyo. Hata wakati nimo chuo cha kichungaji nilisema hai, nataka max nishinde mtihani wangu, lakini sifuati nitakapoanza kazi ya Mungu. Ni mawazo ya kidunia. Hii ndio maana ya theolojia, ni elimu tu. Utaweza kuitwa Doctor of Divinity. Umesoma mpaka miaka 7 Biblia, una PhD, that's nothing. Haisuju chochote kumtetemesha shetani. Ndio shetani anakusogea zaidi. Isikilize injili ya mtu anayeokoka na kuanza kuhubiri, hiyo ni nzuri kuliko ya sasa. Ni ole wa vijana mwenzako, nimemimina maisha yangu kwa Bwana, naenda kuichukua taji ya heshima. Uchungu wangu ni kwamba injili zimeharibiwa sasa hivi na vijana wenye akili wanatumia akili. Hata siku ile humo njiani natembea, kaa na Mungu tu, hiyo itakusaidia wakati unasimama madhabahuni. Watu wote watachukua yale uliyoyakusanya kwa ajili ya mahitaji yao, halafu utabakiza ingine nguvu itakayokusaidia kuhubiri. Halafu wengi hasa natafuta vijana, mnakimbia sasa hivi, hamwezi kujihurumia wenyewe. Mimi siwezi sasa hivi, miaka ni mingi sana, nimemtumikia Mungu miaka 56. Utumishi wa Injili ni mzito, lawama hazikosi, na Bwana ataamuru sindano na nyundo sikuharibu. Haipo kazi ngumu kama ya kuwaleta wengi kwa Mungu. Paka roho ya Koresh iliyorubuniwa akaitwa mtumishi wa Mungu. Koresh, mtu ambaye alijulikana wa mataifa, amejulikana aliyewatesa watu, Lakini Bwana Mungu alipokosa mtu, akaamsha nia na roho ya utumishi kwa Koreshi. Kazi yake ya kwanza ni kurejeza vitu vyote vilivyotekwa na shetani kupelekwa Babeli, kuvirejeza vyote, vyombo vya Bwana vile vya dhahabu, mabakuli nini, dhahabu, fedha. Koreshi akavirejesha nyumbani mwa Mungu vyote. Ndivyo kazi ya kuzi anayoifanya leo.